Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Tuko Azam Complex Chamazi ulikochezwa mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na Arta Solar kutoka Djibouti. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Djibouti. Wako katika pre-season hapa nchini Tanzania. Wameomba mechi mbalimbali za kirafiki. Leo wamecheza na Azam FC, walicheza na KMC lakini watakuja kucheza pia na Simba Sport. Nakutana na mwenyekiti wa Azam FC. Haonekanagi mara nyingi ila leo mimi nimempata. Tunakwenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na klabu ya Azam FC. Heshima yako.
Asante sana.
Uko sawa?
Kabisa kabisa kabisa. Niko vyema kabisa.
Uko vyema kabisa. Unaionaje klabu ya Azam FC tangu waliposajili mechi mbili za ligi na mchezo huu wa kirafiki?
Tangu tumesajili hawa vijana wapya na mechi mbili za ligi, mechi mbili za kirafiki, naona tunabadilika kidogo kidogo, tunasonga kama ujuavyo. Karibu nusu ya timu inaweza kuwa ni wachezaji wapya kabisa, na wengi wao ndo kwanza ligi yetu wanaiona kwa mara ya kwanza, na kama usemeavyo wamecheza ndo kwanza mechi mbili za ligi, kwa hiyo tunasonga kidogo kidogo. Msimu huu tumeanza vizuri kwa sababu ukiwa umecheza mechi mbili umeshinda moja, umedraw moja, si kuanza vibaya, ni kuanza vyema kabisa. Lakini kama ujuavyo ligi ni safari ndefu sana, na vile vile nasema nusu ya timu, na kwa bahati nzuri hawa wachezaji ambao vijana wetu ambao tumewaleta karibu nusu yake wameingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ugeni wa ligi, kuzoea ligi, ligi ndio kwanza imeanza, ni hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, lakini tuna matumaini makubwa na klabu yetu.
Matumaini makubwa na klabu mko nayo, lakini jana mmetoa taarifa ya kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa Azam FC Abdi Hamid Moalin. Labda kitu gani mlikiona na mipango yenu, mliona kama vile kiatu ni kikubwa hakimtoshi,
Mwalimu wetu hatukuachana naye search kwa sababu bado tunaye na anaendelea na program nyingine katika timu yetu.
lakini sio kocha mkuu?
Bado ni mwalimu wetu. Kuwa kocha mkuu, kuwa mkurugenzi mahala wa ufundi au kuwa kocha wa youth kule chini, bado ni mwalimu wetu. Kwa hiyo hatukuachana naye. Kwa hiyo swala kuachana naye hakuna, bado mchango wake anatoa, bado mawazo yake yapo, kazi zake anafanyia hapa hapa, timu anofanyia anaiona ni hii hii, ushauri wake uko hapa. Kwa hiyo mwalimu wetu yupo, ni mabadiliko ya kawaida tu. Mwalimu Badru alikuwa juu, amekwenda, walimu wengine walikuwa juu, wakaja chini, wengine wako chini wanakwenda juu. Ni nasema lile dawati la ufundi ndio wale wale, hakuna mtu mpya walioingia, lakini ni wale wale tu wanazunguka.
Labda malengo yenu kama klabu kwa msimu huu kutokana na mlivyosajili na tumemwona kitu kimefanyika, kitu ambacho sio cha kawaida katika misimu iliyopita kwa Azam FC, bosi kuwa mbele zaidi, malengo yenu ni yapi?
Malengo yetu hayajawahi kubadilika tangu msimu wetu wa 11 nafikiri, lakini ndani ya misimu 10 iliyopita lengo letu lilikuwa ni moja tu, kasoro msimu mmoja ndio hatukuwa na lengo hili ambalo tunalo sasa. Msimu wa kwanza ambao tulipanda daraja hatukuwa na lengo la kuchukua ubingwa, tulikuwa lengo letu la kubaki daraja, lakini misimu yote iliyobaki unaiona hapa, tukishindwa na kushindwa tulifanikiwa. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa, hatuna lengo jingine. Timu yetu kadri tunavyoiandaa, kadri tunavyoitengeneza, lengo letu siku yote kuwa mabingwa nchi. Basi hatuna lengo jingine.
Kuwa mabingwa wa nchi na upande wa kimataifa, kwa sababu Azam FC inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika.
Kimataifa nako tuna lengo. Tangu tumeanza kushiriki sasa tumejiwekea lengo. Unajua sisi tuna kiu sana kufika kwenye hatua ya makundi ambayo hatujawahi kufika. Kwa hiyo nako huko tumejiwekea malengo, wala tuingie kwenye makundi. Tukisonga mbele zaidi ni faida zaidi, lakini kama hatukwenda kwenye makundi ni kwamba hatukufika malengo yetu. Kusema la haki, kwenye mashindano haya ya Confederation, lengo letu, nia yetu, nguvu yetu, tufike kwenye makundi.
Mwenyekiti, wakimaliza hili dirisha la mechi za kimataifa kufuzu CHAN, ligi itarudi na tarehe 6 mwezi Septemba mapema kabisa kuna mchezo wa wanaita Dar es Salaam Derby, Azam FC na Young Africans. Mpaka kufikia Dar es Salaam Derby, tutegemea Azam FC ikiwa na kocha mpya?
Mpaka kufikia Dar es Salaam Derby itakuwa na walimu hao hao waliowaona leo ndio ambao watakwenda kucheza na Yanga. Kwa sababu Yanga ni timu moja tu kati ya 16 zinazoshiriki ligi. Hakuna uspecial wowote kwamba lazima tuwe na mtu mpya, tuwe na hiki, tuwe na hiki. Kwa sababu ukicheza na Yanga kama ukifanikiwa kushinda utachukua point 3. Ukicheza na Mbeya City ukifanikiwa kushinda utachukua point 3. Ukifungwa na Yanga unapata point 3. Hakuna kitu kwamba labda ukishinda na Yanga lazima utapata pointi 100 labda ndo lazima.
Ni dabi.
Dabi inabaki mechi ya mpira tu. Yatakuja tu maneno nje ya uwanja dabi, kule kwenye majukwaa watacheza cheza watu ngoma, lakini mwisho wa siku pale watu 11 11 nyote mtafuta point 3. Sisi hatutakuwa na mtu mwingine yoyote hapa, na kuhakikishia juu ya benchi kama ulivyoona leo, na mechi na Yanga tutacheza nao hivyo hivyo. Kwani ni mechi kweli tunaheshimu Yanga, mabingwa wa nchi, wana historia kubwa, klabu ina fans base kubwa. Ni klabu sasa hivi ni mabingwa wanatetea kombe lao hili. Heshima zote tunawapa, lakini hatujawahi kuogopa Yanga sisi, kwa sababu ni timu ambayo wanatufunga, lakini sisi tunawafunga. Yanga anatufunga 3 na sisi tunawafunga 3, sio mara moja, sio mara mbili. Hakuna kitu cha sisi tunasema hapa labda tutatetemeka tunaenda kucheza na Yanga. Wakitufunga si game. Tunafungwa, tumefungwa na polisi hapa. Hakuna lililo ajabu. Wakitufunga Yanga, tumewafunga juzi hapa Kagera. Tukiwafunga Yanga tumewafunga timu moja ya ligi tu.
Wanasema kwamba kama mmechelewa sana kufanya hili mlilofanya jana la kuachana na kocha, kwa sababu yeye ndo amesajili, yeye ndo ameenda na team pre-season, yeye ndo anawafahamu wachezaji vizuri, na mkija kupata kocha mwingine ni kama vile mtakwenda kuanza upya. Nini unawaambia mashabiki kutokana na hii notion walionayo kichwani?
Si mwalimu wa kwanza kuondoka timu yetu. Na sio mara ya kwanza sisi kwenda kuanza upya. Ni vitu ambavyo tumevizoea. Na ndo tabia ya mpira. Ndio maana mimi naye kurudia rudia hivi kwamba kocha ambaye kidogo watu wanashangaa hata dunia nzima, dunia kidunia, sio Tanzania. Yule Arsene Wenger tu alikaa miaka 20 pale. Timu ilikuwa haifanyi vizuri na yeye yupo tu. Lakini makocha wengine waliobakia yupi ambaye ameweza kukaa katika klabu miaka ikawa mpaka watu wakasema anataka kuzeekea pale? Ni kawaida tu ya mpira. Mwalimu anakuwepo, kesho hayupo. Mwaka mmoja miwili anakuwepo, anaondoka. Ni swala la kawaida tu ambalo sioni kama kuna jambo la ajabu sana limetokea au la hatari sana limetokea. Ni jambo la kawaida, ndo mpira. Sema hawa wachezaji tu, kwa sababu tukiingia na mkataba lazima unaye mwaka mzima. Labda ikitokea dirisha dogo umempeleka mkopo, lakini bado unaye tu. Lakini mwalimu unaweza ukaa naye hata mechi moja tu akaondoka. Na sio sisi wote, hata Federation imeondoa mwalimu wa timu ya taifa juzi. Hakuna ajabu, ndio kazi yao walimu, wanaajiriwa, wanaondoka, wanarudi,
Ni maisha ya mpira.
ndio kazi yao ambao wameamua kuchagua wao.
Asante sana mwenyekiti.
Kabisa, asante.
Nilikuwa na mwenyekiti wa Azam FC Nassoro Idrisa Faza, tukipiga naye story mbili tatu kuhusiana na klabu ya Azam FC, nini malengo yao msimu huu, lakini pia kuhusiana na tukio kubwa ambalo lilifanyika hapo jana la kuachana na kocha ambaye wamecheza mechi mbili, ameweza kushinda mechi moja, lakini ameweza kudraw mechi moja. Hii ni BOIPLUS TV, sisi tunapewa nguvu na Bobzeru Juice, watengenezaji maarufu kabisa wa juice hapa jijini Dar es Salaam. Kwa juice yoyote ambayo unataka yenye ladha yoyote, sisi tunaweza tukukutengenezea. Lakini pia kama una birthday party yako unahitaji kupata juice fresh, wacheki Bobzeru kwa namba za simu hapo unavyoziona katika video hii